Hakuna mwenye uwezo wa kutetea hadithi.
Kuna jitu lingine limetokea huko Dar es Salaam linaitwa Sharifu Makarama, linadai kwamba hadithi za Mtume ni uongo, hadithi za Mtume hazifai kusikilizwa wala kufuatwa. Madai yake ni kwamba kinachotakiwa kuaminiwa ni Qur'ani peke yake.
Mwenyezi Mungu yupo karibu na sisi muda wote, lakini hawa mambwa wanaofuata hadithi wao wanasema Mungu wao huwa anashuka kila siku usiku. Huyo sio Mola wetu, huyo ni Mungu wa hadithi.
Huyu ni jahil, tena siyo jahili tu, bali ni jahilu murakkabu, kwa sababu yeye mwenyewe ni arrajulu la yadri wala yadri annahu la yadri. Huyu ni mjinga asiyejua na yeye mwenyewe hajui kuwa hajui. Unajua kuna watu arrijalu arba, watu wako namna nne. Kuna arrajulu yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fattabi'uhu. Kuna mtu ni mjuzi, anajua na yeye mwenyewe anajua kuwa anajua. Yule ni mjuzi, mfuateni. Mkimfuata yule atakufundisheni habari za Mwenyezi Mungu na mtaishi salama. Mtu wa pili ni rajulun yadri wala yadri annahu yadri fadhalika naimun faaiqidhuhu. Ni mtu ambaye ni mjuzi, sawa eh? Ni mjuzi, lakini yeye mwenyewe hajui kuwa anajua, yani hajijui kuwa yeye ni mjuzi. Yule amelala, muamsheni. Mkimzindua huyu atajitambua na ataelewa kuwa yeye anajua. Mtu wa tatu, arrajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fadhalika jahilun faallimuhu. Kuna mtu wa tatu ni mjinga, hajui chochote na yeye mwenyewe anajijua kuwa hajui. Fadhalika jahilun faallimuhu, huyu ni mjinga, mfundisheni. Mkimfundisha ataelewa. Mtu wa nne, arajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fadhalika ahmaqun fajtanibuhu. Mtu wa nne ni mjinga, ni mtu ambaye hajui na yeye mwenyewe hajui kuwa hajui. Yule ni pumbavu, jitengeni naye, atakupotezeni muda. Yani hajui na yeye mwenyewe hajui kuwa hajui, yani jinga, alijui kuwa lenyewe ni lijinga, alafu lile nilipumbavu lile, jitengeni nalo, litakupotezeni muda. Ndo kama hilo lijamaa linajiita Sharifu Makarama,
Fuata suluhisho la dini ya Uislamu ni Qur'ani na sio upuuzi mwingine.
lipo Tanzania hivi sasa, kila siku linakwenda TikTok live likikashifu hadithi za Mtume kwamba hadithi za Mtume ni uongo na hakuna kitu kinachotakiwa kuaminiwa zaidi ya Qur'an. Sisi tunamwambia hivi katika Surati Nisai aya nambari 113, na nyinyi Waislamu wa Malindi kuweni mashahidi, sawa eh? Kuweni mashahidi kwamba ujumbe huu nimekufikishieni nyinyi, nina imani utamfikia na yeye, na Allah awe shahidi na malaika zake kwamba nimefikisha. Tuseme inshallah. Katika Surati Nisai aya nambari 113 Allah anasema, nachukua sehemu ndogo tu, kwamba wa anzala Allahu alaika alkitaba walhikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika adhima. Allah anasema wa anzala Allahu alaika alkitaba, na Allah ameteremsha kwako kitabu. Kitabu kilichotajwa hapa ni Qur'an. Qur'an ambayo Dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, hakina shaka ndani yake ni uongofu kwa kila anayemcha Allah. Kitabu cha Qur'ani kimetoka kwa Allah, Jibrilu akamletea mtume, mtume akawafundisha maswahaba, na sisi tunaisoma Qur'ani kupitia silsila hiyo, kwa sababu hakuna anayejua Qur'ani hivi sasa ila ile ile aya iliyopita kwa Jibrilu ikapita kwa mtume ikaja kwa sahaba, ndiyo imekuja kwako wewe leo. Wal hikmata, na hikma. Hikma mufassiruna wengi wameelezea, akiwemo Tabari na Ibn Kathir, kwamba hikma ni sunna za nabii, hikma ni ahadithi za mtume.
Sasa kusema hadithi sahihi walizijua kutokana na kufuata silsila za wale watu, ya kwamba yule mtu alikuwa muongo, huyo mtu Sheikh, mtu anaweza akawa muongo na baadaye akatubu, nyinyi mkaendelea kuandika kwamba hatukuamini maneno yake kwa sababu alikuwa ni muongo, kwa sababu hamna wahai wowote.
Kuna tofauti mbili hapa baina ya sunna na hadithi. Sunna ni kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ni maelezo ya kufasiri kitendo alichokifanya Mtume. Ndiyo maana katika hadithi, sawa, Katika hadithi ziko hadithi dhaifu na ziko hadithi sahihi, lakini hii haimaanishi kwamba hatufai kuziamini hadithi. Zinakuja hadithi dhaifu kwa kutokana na baadhi ya watu wanaohadithia. Ima muhadithiaji yule hana kumbukumbu nzuri, yani hajui kuhifadhi mambo, akihadithia tukio upotosha potosha kidogo, au analielezea tukio tofauti na lilivyokuwa, ndo huku kunatoka hadithi dhaifu. Au labda kuna mtu ana tabia ya uongo, au ana tabia ya kuongeza ongeza mambo katika maelezo, au kuna mtu ambaye anashukiwa katika hifadhi yake ya kuhifadhi mambo, yani hana uwezo wa kuhifadhi mambo kwa muda mrefu na akayahadithia kama yalivyokuwa. Hapa ndiko kunakotokea hadithi dhaifu. Lakini sunna ni matendo ya mtume mwenyewe, na haya matendo ya mtume ambayo ni sunna hayana udhaifu, yote ni sahihi. Sasa Qur'ani imetuamrisha tuswali, na lijibu hili jinga, Sawa, mnielewe vizuri. Qur'ani imetuamrisha tuswali. Hivi kuna aya ndani ya Qur'ani inayotuambia salatu alfajiri na rakaa mbili? Ipo katika aya 6236, hamna aya hata moja inayotueleza kwamba swala ya alfajir ina rakaa mbili. Hamna aya ndani ya Qur'ani inayosema swala ya adhuhuri ina rakaa nne. Mnielewe vizuri eh? Hakuna aya inayosema swala ya asri ina rakaa nne, si ndio? Kadhalika hamna aya inayosema swala ya maghrib ina rakaa tatu, swala ya al-isha ina rakaa nne. Haipo. Kwa nini haipo? Na kwa nini tunaswali tukiamka asubuhi tunaswali rakaa mbili? Kwa sababu ipo hadithi Mtume anasema swallu kama raaitumuni uswali, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Nabii aliswali rakaa mbili za alfajiri, akakaa tashuhudi, sawa eh? Akatoa shahada, akatoa salamu, akaomba dua baada ya swala nabii. Sasa nalijibu ili jinga kwa kuliuliza swali, kama lenyewe lina swali, nani alimuelekeza? Ni ipi aya ndani ya Qur'ani inayosema simama useme Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, kad qamati salah, kad qamati salah. Ili jinga ndo najiuliza swali, ipi aya iliyomueleza yeye anapotaka kuswali akimu swala, kama sio hadithi ya Mtume? Ili la kwanza eh?
Sunna ya Mtume ni Qur'ani. Ndio maana Mtume hana sunna, mwenendo wa Bwana Mtume ni Qur'ani.
Iko hivi, Nabii sallallahu alaihi wasallam kapewa Qur'an, sawa eh? Na Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna aya yoyote ndani ya Qur'ani ambayo ni kauli ya Mtume. Zote aya zilizopo ndani ya Qur'ani ni kauli za nani? Za Allah, isipokuwa Mtume, wama yantiqu anil hawa, alikuwa huyu hatamki kwa utashi wa nafsi yake, sawa eh? Alikuwa hatamki kwa utashi wa nafsi yake, isipokuwa alokuwa anayatamka ni wahai kutoka kwa nani? Kwa Allah. Je, hadithi za Mtume ni wahai? Ndiyo. Kwa maana nyingine, hadithi za Mtume ni wahai. Kwa nini ni wahai? Allah anasema wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata, kimeteremka kwa Allah kitabu na hikma. Hikma ni njia alokuwa anaitumia Mtume kufikisha zile aya za Qur'an. Hikma ni mazungumzo ya Mtume katika kuwaelewesha watu Qur'an. Ndo kama vile kaamrishwa na Allah tuswali, nabii kwa hikima alizoteremshiwa na Allah, nabii akawaambia watu swalini rakaa mbili za alfajiri, swalini rakaa nne za adhuhuri, swalini rakaa nne za alasir, tatu magharib na alisha. Kwa hikima alizopewa tumeambiwa kwamba tuswali swala ya Jumaa, lakini hatukuambiwa tuiswali vipi. Hikima alizoteremshiwa nabii, sawa eh, ndizo alizotumia kutuelewesha sisi njia na jinsi ya kuswali swala ya Ijumaa. Kwa hiyo hizi hikima zilitoka kwa Allah, Allah kamfunulia hikma. Na tunaposema hadithi ni masimulizi ya kusimulia sunna ya Mtume. Hakuna msimuliaji aliyesimulia hadithi sahihi ya Mtume isipokuwa kile atakachokisimulia kakisema Mtume mwenyewe. Ndiyo maana hadithi zinakuja kila ukisikia an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake. Huyu Abi Huraira kumetoka nini kwake? Hadithi inaendelea, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba amesema Mtume juu lake rehma na amani. Abu Huraira ametuletea kitu. Huyu Bukhari anayeandika hadithi katumia neno an Abi Huraira kwa sababu hadithi hii imetoka kwa Abi Huraira aliyomsikia Mtume akisema. Kwa hiyo msimuliaji anasimulia kauli ya Mtume ambayo tumeikuta ni hikma alizoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma atakum rasul fakhudhuhu, alichokuleteni Mtume kichukueni. Na moja katika vitu alivyovileta Mtume ni Qur'ani tumeichukua, ahadithi tumezichukua, sunna ambao ni mwenendo wake tumechukua, na jinsi ya kupeleka Uislamu mbele kama alivyosema Nabii, balighwani walau aya, nifikishieni angalau aya hii moja. Utafikishaje hiyo aya moja kama hutosoma mtindo alokuwa anautumia Mtume katika kufundisha?
Kama ulikuwa unaambiwa kwamba hadithi ndio inatafsiri Qur'ani, shekhe, hayo ni mambo ya uongo. Hadithi haiwezi kaitafsiri Qur'ani. Hadithi haziwezi kutafsiri Qur'ani. Sijui watu wanafeli wapi, sijui ni nini hakieleweki. Badala ya kuitetea Qur'ani inatetewa upuuzi mwingine ambao usiokuwa wa maana. Qur'ani iko waziwazi, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amesema, wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, ni yeye amekuteremshieni kitabu kilichoeleza waziwazi.
Swali la pili naliuliza hili jinga, yani jitu kubwa jinga, Ni ipi aya inayotuambia Mtume alikuwa na swahaba anaitwa Abubakar, anaitwa Umar, Uthmani na Ali, Bilali na wengineo? Ipo? Kama aya hii haipo, kwa nini anasema Umar radhiyallahu anhu? Kwa nini anasema Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu? Kwa nini anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu? Kwa nini linasema hivi kama aliamini hadithi na kama linaitakidi hadithi za Mtume ni uongo?
An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah alayhi salatu wasalam jalisa ma sahaba. Abdullahi mtoto Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anatueleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake.
Swali la tatu, hakuna aya hata moja inayosema Mtume alikuwa na mke anaitwa Khadija. Hakuna aya hata moja inayosema Mtume alikuwa na mke anaitwa Aisha. Hakuna aya hata moja inayosema Mtume alikuwa na mke anaitwa Umu Salama. Aya ya Allah inayosema annabiyu aula bilmu'minin wa azwajuhu ummahatuhum, nabii ni bora kuliko waumini wote, ana haki zaidi, na wakeze Mtume ni mama wa Waislamu. Wakeze Mtume ni mama wa Waislamu. Aya ndo inavyosema, na haijasema Aisha ummul mu'minin. Hakuna aya inayosema Aisha ni mama wa waumini, bali ipo hadithi inayosema Aisha ni mke wa Mtume. Tunaunga na aya ya Allah inayosema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume ni mama wa Waislamu. Tukaangalia katika hadithi ya Mtume wakeze Mtume wanaitwaje? Ndo tunampata Khadija, tunampata Aisha, tunampata Umu Salama, Zainab na wengineo wengi, na Qibtia. Tunawapata hawa kwa sababu Mtume kawataja kwa majina, si ndio? Kwa nini hili linaamini kwamba haya majina ya kina Aisha na Khadija yalikuwa majina ya wakeze Mtume kama aliitakidi hadithi? Si mmenielewa? Sasa huyu ni mpotoshaji, huyu ni mpotoshaji, naweza nikasema ni ibilisi huyu jamaa anayejiita Sharifu Makarama. Ukiingia TikTok utamsikiliza, anaongea pumba tupu, anaongea pumba tupu. Huu ni ukafiri lenyewe hili lijinga hili. Naliuliza swali la mwisho tufunge mkutano, tuseme inshallah. Hili ni jamaa, najiuliza swali la mwisho. Allah amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hivyo ndivyo Allah alivyosema, hakutuambia tumswalie vipi. Lakini masahaba akamuuliza Mtume, kaifa nusalli alayka ya Rasulallah, tutakuswalia vipi? Nabii akasema, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidu majid. Swali langu, likiswali hili linapokaa kwenye tashuhudi likipiga dole lake hivi, sawa eh? Likipiga dole kwenye tashuhudi na likasoma haya maneno, ipi aya ndani ya Qur'ani lilifundisha liseme hivyo kama sio hadithi ya Mtume? Ili ni liibilisi hili limekuja kuparanganisha Uislamu, na mimi nimeleta darasa hii kama sahihisho la mparanganyiko, sawa eh? Hili ni sahihisho la mparanganyiko kulijibu hili lijinga linalojiita Sharifu Makarama, ambalo kiitikadi ni liquraniyun, ni lijitu linaloamini Qurani na aliamini hadithi. Kwa kuwa hili linaamini Qurani peke yake na haliamini hadithi, limekufuru. Hili ni likafiri, sawa eh? Na wakati mwingine mkiliona hili tuliombee dua Allah aliongoze, maana linatukana huko.
Linahamaki mpaka jasho linavuja. Unajiuliza hili limelipwa nini na shaitani hili? Maana kuna mashaitani katika watu, kazi yao ni kuwalipa watu ili wauchafue Uislamu, ili wauchafue Uislamu wako. Na haya sio leo, yameanza tangu zamani. Ndo kuna wale walijitokeza zama hiyo takriban mwaka 2008, sijui ni Ufaransa, kitu kama hicho. Kuna lijitu lilitoka huko likachora picha ya Mtume, si ndio? Likachora picha ya Mtume mwaka 2008, 2009. Kwa wale ambao walikuwa na akili kama zangu tunakumbuka. Aya, hivi jiulize, liliishia wapi? Lengo ni kuleta fitna katika Uislamu. Sasa hivi hawapati kazi tena kuwatafuta makafiri wenzao wawalipe pesa ili waudhalilishe Uislamu. Wanaona na wanajua hivi, wakimtafuta kafiri mwenzao wakampa pesa, akisimama tutasema huyo ni chuki zake tu na Uislamu, tutamfuata tukamjibu. Wanatafuta wale Waislamu njaa, wale Waislamu koko, Waislamu wafatakumbo, thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zudada kufra. Kuna Waislamu kazi yao asubuhi muumini safi, kesho likiwa na njaa na kufuru, alfajiri likiamka ina hela ya watu lishahongwa, linaamini Allahu akbar, Allahu akbar, kad kamati sala. Likihongwa hela tena linakufuru, yani likiwa na njaa linakufuru. Ndo kama hili li jamaa. Kwa hiyo hawa watu wanawatumia Waislamu njaa, Waislamu ambao imani haziko, Waislamu ambao wanaishi duniani wakivaa yale mavazi ya dini, lakini nafsi zao ziko mbali na Uislamu, nafsi zao ziko mbali na Allah, nafsi zao ziko mbali na Mtume. Wanawapa ili waendelee kuuchafua Uislamu. Sina uhakika kama hili li jamaa linalipwa, lakini nasema hili ni liibilisi hili, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati, ili ni lile liibilisi katika binadamu linalotia wasiwasi katika nafsi za watu. Allah tunusuru na viumbe kama hawa, Allah tunusuru na viumbe wengine mfano wa hawa. Allah zilinde imani zetu zisitetereke. Allah asitupe mitihani itakayotutoa katika imani yetu. Allah atuthibitishe katika dini kama alivyosema Mtume katika kumwomba Allah, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Sote kwa pamoja tuseme Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ewe mthibitisha nyoyo, thibitisha nyoyo zetu katika dini. Dua hii ni nyepesi sana kutamkwa mdomoni, ni nzito sana katika mizani. Nina imani Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi na haya tuliyozungumza atatuwezesha ili tuweze kuyafanyia kazi inshallah.
Katika kiza cha ujinga, nuru imepenya kote. Sauti ya unyenyekevu imetugusa sisi sote. Sheikh Sharif Albashir, mlinganiaji wa kweli, huduma ya dawa yako haina mfano wala mbadala wa hali. Umetupa elimu safi, umetupa dira ya haki. Sharif Albashir, nuru ya kilinga cha dawa, kwa hekima